Kwa hiyo sasa tunawaletea ngumi mpya. Kwa hiyo ngumi mpya ni ngumi hatari sana. Hiyo inaitwa ngumi kaniki. Kwa mganga inapatikana, kwa mchawi inapatikana. Hiyo ngumi ukipigwa kaka, umepotea, unakuwa mweusi.
Ngumi kaniki.
Yaani ngumi kaniki.
Hiyo ngumi inaonekana imetoka mizimuni.
Hiyo ni hatari kaka, ndio hiyo mizimu unayoitaja. Sasa matambiko yake ndio haya yanatoka 2025. Ngumi kaniki ndio inakuja nayo hiyo. Bondia yote anakutana nao mbele. Ajua kabisa anakutana na Mandonga, ila kuna ngumi kaniki muda wote wakati wote. Iza ikatumika Kenya mwezi wa 3 tarehe 18 au ikatumika hapa hapa Tanzania. Ya. Na tamani sana mapromota wao wanatuandalia fight mara kwa mara, na watu wajeuri wajeuri, watu wabishi wabishi ndio wananifaa Mandonga mtukazi. Kwa hiyo wakitafutia pambano langu, kwa sababu Mandonga nimejitoa, ukinipiga kama nimekupiga, nikikupiga nimekupiga.
Na wewe mizimu yako ambayo ukitaka kwenda kwenye pambano unaenda kwenye mizimu yako, mizimu ya wapi? Asili ya wapi?
Mimi asili yangu Morogoro, sehemu moja inaitwa Kilosa huko. Lakini mizimu yangu mimi mara nyingi sana kwenda kwenye kaburi la marehemu mamangu na kwenda kuomba pale, naomba na makaburi mengine ya ndugu zangu. Mimi naamini ndio mizimu yangu tosha katika imani yangu mimi. Ya, na ndio nilichokitambua.
Unaamini katika watu ambao labda umeshawahi kupigana nao, kuna watu ambao tayari unaamini kwamba ile ngumi ambayo ilinigusa haikuwa ngumi ya kawaida, huenda yule alichanjia. Kuna watu ambao wanachanjia labda mikono yao iwe na nguvu zaidi. Unaamini hilo? Umeshawahi kupigwa na ngumi ambayo kidogo ulitilia mashaka? Katika tasnia yake ya upiganaji kuna mambo mengi sana ambayo ameyafanya na watu wameyaona. Akikwambia na leo hapa kuna exclusive kabisa ambayo kuna mambo mengi ambayo amekuja kuyafanya hapa. Karimu, habari?
Bwana salama ndugu yangu.
Wema.
Bwana niko poa kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kuingia katika tasnia ya mchezo wa boxing kweli umeelekea vizuri na umeweka uchangamfu mkubwa sana kwenye taifa la Tanzania, na ngumi ilikuwa masuala ya kiuni, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ngumi imekuwa ajira sasa. Ya.
Tunaona katika hii kitu tuzungumzie katika upande wako kama raia pia kama mtu ambaye unapambania haki pia. Tunaona katika huu mzozo wa Tajiri Chui na mama yake umezungumzia kwa namna moja au nyingine. Unagusiaje? Una mtazamo gani ambao wewe unaliona kwa kile kitu ambacho kinaendelea?
Mtazamo mkubwa kwa Tajiri Chui na mama yake, ndio maana nikajaribu kuwaelekeza Watanzania wote wakawa wakijua sio Tajiri Chui tu na mama yake, sisi watoto tuliozaliwa na wazazi, yaani hakuna kama mama, na anaojua siri ya mtoto ni mama. Mama ndo anajua huyu mtoto babake huyu au huyu sio babake. Ndio kama nilivyokuchukulia mfano hai, unaweza ukawa baba yako yuko mfagia sokoni pale, lakini baba na mama wakawa wameuziana vya kutosha, alafu wewe ukiwa mdogo, kesho ukapata akili, mama yako akamwambia babako Pacome, na wewe ukaitika. Kwa hiyo ukawa ukijua kabisa mwenye uchungu wa mwana ni mzazi, na anaojua siri ya mtoto ni mama. Kwa hiyo nikamwambia wazazi wote wanaotusikia Tanzania hii wakawa wakijua kabisa kwamba anaongea ni Karim Mandonga mtukazi, na Mandonga amezaliwa na wazazi. Kwa hiyo mamake Tajiri Chui na mimi ni mama yangu, kwa sababu mimi ni mtoto pia vile vile. Kwa hiyo maana kuona changamoto katika mitandao, Tajiri Chui na mama huwa maelewano yanakuwa hafifu. Tajiri Chui anampelekea zawadi mama yake, mama ametafuta hela, nani Chui ametafuta hela, amepata hela, baada ya kujipata ameenda kununua kagari, ampelekee zawadi kama mama. Kwa sababu wewe unapokuwa na hela mtoto, huwezi kusherehekea maisha yako bila kupeleka zawadi kwa baba au mama. Na wale wazazi watakao waipokee zawadi yako ndio iwe na furaha kwako na iwe na mambo mazuri kwako. Lakini katika tafalani, Tajiri Chui alipofika kwa mama yake, mama akamwambia hapana, zawadi yako siwezi kuipokea. Kwa sababu gani? Kama umenigia gari, ni gari lako linaweza likawa ndio jeneza, ila mimi nilikuwa nachoomba kama ni mtoto wangu, sijawahi kukukataa na sitokukataa. Wewe utabaki kuwa mwanangu, unaamua kuja kuniona, nione, nisalimie, sina shida ya hela yako, sina shida ya chakula chochote. Wewe endelea na maisha yako unayoishi, kwa sababu pia kama mimi ni mama yako, naamini wewe tumekuzaa mpaka tumekulea mpaka umekuwa, tulikuwa hatuli tunakula, na sasa hivi ulivyoondoka wewe, je, mimi sili nakula? Kwa hiyo kama mama yako nakula, nafanya mipango yangu, na wewe ndio ni mtoto wangu, basi mimi nachoomba sasa hivi Mimi nakujua wewe kweli chui, lakini sikujui kama tajiri chui. Nakuomba mwanangu, muda wote utakuja kunisalimia kama mama yako. Ukija kunisalimia nisalimie tu, lakini cha kwako chochote sitaweza kushiriki kwa sababu kubwa.
Sawa, hebu kabla hapo kuendelea vitu vyote, Karim Mandonga, wewe kama mpambanaji umepambana hapo nyuma katika kuipambania tasnia yako ya ngumi, ushawahi kupitia kwamba ukawaza kwamba bwana, nipitie kwenye imani hizi za kishirikina au imani hizi za kifimaso, huenda nitafanikiwa, na mpaka sasa hivi watu wanakufahamu, labda umeshawahi kugusia hata kidogo selusia,
Yaani kila mtu katika maisha ana uelewa wake na kila mtu katika maisha ana tabia yake. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, sijawahi kupata chale mwilini kwangu, sijawahi kupata shiriki ya mtu yoyote. Zaidi zaidi shiriki yangu kubwa ni kwenda kwenye maziara tu, makaburi ya mamangu, kumwombea huko alipo na mizimu yake nisimamie kwa kuongea na ndugu zangu. Naamini baraka njema inaenda vizuri tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
na unaamini pia kwenye mizimu pia?
Wanasema mizimu ni asili ya mtu wote. Mtanzania wote ana mizimu yake. Kwa hiyo Mtanzania wote kama atakosa asili yake sio Mtanzania na sio kwao hapo, kwa sababu pia naamini yoyote yule mwanadamu aliyokuwa Tanzania akose asili yake. Kwa hiyo kwenye asili ndio chimbuko lako lilipo. Yeah.
Na wewe mizimu yako ambayo ukitaka kwenda kwenye pambano unaenda kwenye mizimu yako, mizimu ya wapi? Asili ya wapi?
Mimi asili yangu Morogoro, sehemu moja inaitwa Kilosa huko, lakini mizimu yangu mimi mara nyingi sana kwenda kwenye kaburi la marehemu mamangu na kwenda kuomba pale, naomba na makaburi mengine ya ndugu zangu. Mimi naamini ndio mizimu yangu tosha katika imani yangu mimi. Ya, na ndio nilichokitambua.
Unaamini katika watu ambao labda umeshawahi kupigana nao, kuna watu ambao tayari unaamini kwamba ile ngumi ambayo ilinigusa haikuwa ngumi ya kawaida, huenda yule alichanjia. Kuna watu ambao wanachanjia labda mikono yao iwe na nguvu zaidi. Unaamini hilo? Umeshawahi kupigwa na ngumi ambayo kidogo ulitilia mashaka?
Unajua wanasema lisemalo duniani lipo, lakini mimi sijawahi kuliona. Kila siku watu wanaongea kuna wachawi, kuna Freemason, kuna uwanga, lakini mimi sijawahi kuamini hilo, kwa sababu katika ulingo unapoingia kupigana, mnapigana wewe na bondia mwenzio, zaidi mnakuwa watu watatu, bondia na bondia, katikati refa, ambao baadaye wataongezeka watu wawili kwa watu watano, ni wale second. Lakini baada ya hapo pambano likianza, second wanatoka nje, anabaki refa na nyinyi wawili. Kwa hiyo sasa mimi siamini, kwa sababu mganga wa kienyeji pale hakuna, na uchawi ni kitu kisichoonekana. Kwa hiyo nitakuwa siwezi kuamini kitu ambacho sichokiona, itakuwa ni uongo katika moyo wa Mandonga Mtukazi. Kwa hiyo Mandonga Mtukazi, ndio maana nikawekea slogan, ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Yeah.
Haya basi, sasa hivi tumeona kabisa umeingia. Mimi watu wakasema kama tattoo ile bwana Mandonga bwana amechora tu, lakini kumbe ni tattoo ambayo umeiweka kabisa, umeibandika. Ulifikiria nini labda kubadilisha au kuweka huo muonekano wa Tyson?
Huwezi kupenda kitu kwa kushawishika, utakuwa hujakipenda. Huwezi kupenda kitu kwa kudanganyika. Mimi Iron Mike Tyson, bwana, nilianza kumfuatilia toka mwaka 91. Nilianza kumfuatilia Iron Mike Tyson. Anapigana ngumi usiku wa manane, pambano tunaona kesho asubuhi. Ulaya akapigana usiku, sisi tunaona huko asubuhi. Ni mtu nilikuwa namfuatilia sana Tyson, lakini ikafikia wakati Iron Mike Tyson mchezo wake ndio uliweza kutushawishi mabondia wengi Afrika ili tupigane ngumi, kwa sababu alikuwa anaufanya ule mchezo ukaonekana kama rahisi. Dakika moja kampiga mtu 10, mchezo umeisha. Watu wanakata tiketi nje huko, wanaingia ndani, wanaambia Tyson kamaliza shughuli. Kwa hiyo mtu kama Iraq kaibiwa, kama Iraq imepotea. Kwa hiyo mimi ni mtu mmoja niliohamasika na Iron Mike Tyson, nampenda kutoka maishani kwangu vibaya mno. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona kweli nimeingia na mchezo wa ngumi napigana, lakini Iron Mike Tyson itaonekanaje kama nimempenda kweli? Kwa hiyo mimi ndio nikaenda kuweka tattoo aliyoichora Mike Tyson, kwa sababu naijua ile tattoo ya chui. Kwa hiyo na mimi nikaenda kuipiga ile tattoo ya Iron Mike Tyson wa Tanzania, Karim Mandonga Mtukazi, pacha wake niko hapo, role model wake. Yeah.
Haya, pacha Tyson tuko naye hapa Karim Mandonga. Sasa unaambia nini labda watu ambao labda wanatamani Mandonga upambane na watu fulani ambao labda wanawasikia? Ehe. Au wewe kwa mtazamo wako unajifua, unapambana, unajiandaa kupambana na mtu gani unamtamani kwamba bwana mimi yule nikimwekea pale, watu wakiweka pale pesa, mimi yule namkalisha, achukui round?
Mimi Karim Mandonga toka nimeingia kwenye mchezo wa ngumi na maneno yangu yote nayoongea Sijawahi kumtamani bondia, ila mimi na tamani sana mapromota wao wanatuandalia fight mara kwa mara, na watu wajeuri wajeuri, watu wabishi wabishi ndio wananifaa Mandonga Mtu Kazi. Kwa hiyo wakitafutia pambano langu, kwa sababu Mandonga nimejitoa, ukinipiga kama nimekupiga, nikikupiga nimekupiga. Kwa hiyo mimi pambano langu nafurahia na mtu yoyote. Kwa hiyo naomba promota, Mwenyezi Mungu awabariki. Adhabu aliyopata Azam TV, ile adhabu ile walokutana nao Azam TV, huyo mtu anaenda kuwashtaki mahakamani na Azam kisha waonyeshi ngumi. Naomba moyo wao urudi na waweze kuonyesha fight kama zamani, kwa sababu Azam ndio tusababisha sisi kuwa icon ya Tanzania. Wengi wanatujua sehemu nyingi, Mandonga hajaifika, mabondia hajawahi kwenda kupigana, ila TV zipo wanatuona kupitia Azam TV. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Ndio maana ngumi nyingi nikazitangaza majina na sehemu nyingi wamezipokea kama Ndoige, Peresu Peresu, Sugunyo, ngumi mchomoko. Yaani ngumi nyingi zimepatikana kujulikana kwa kupitia Azam TV. Kwa hiyo kama sasa hivi SGR ngumi ya mwendo kasi, wengi wameiona kwenye mitandao ya kijamii, lakini hawajaiona bado kwenye Azam TV. Kwa hiyo sasa tunawaletea ngumi mpya. Kwa hiyo ngumi mpya ni ngumi hatari sana. Hiyo inaitwa ngumi kaniki. Kwa mganga inapatikana, kwa mchawi inapatikana. Hiyo ngumi ukipigwa kaka, umepotea, unakuwa mweusi.
Ngumi kaniki.
Yaani ngumi kaniki.
Hiyo ngumi inaonekana imetoka mizimuni.
Hiyo ni hatari kaka, ndio hiyo mizimu unayoitaja. Sasa matambiko yake ndio haya yanatoka 2025. Ngumi kaniki ndio inakuja nayo hiyo. Bondia yote anakutana nao mbele. Ajua kabisa anakutana na Mandonga, ila kuna ngumi kaniki muda wote, wakati wote. Iza ikatumika Kenya mwezi wa 3 tarehe 18 au ikatumika hapa hapa Tanzania. Ya.
Na ulingoni utaenda na kaniki.
Ngumi kaniki hatakiwi uvae mavazi ya kaniki. Ile ushambi wa ngumi yenyewe inakutia dosari. Kwa sababu ukienda kwa mganga utaikuta, ukienda kwa mchawi utaikuta. Na wewe ukipigwa tu unakuwa mweusi, uonekani tena kwenye game. Hapo ndio utapolalamika. Utaona kweli ni ngumi kaniki, nimekubali. Ya.
Haya, unatamani kizazi chako na wenyewe waingie kwenye mapambano kama hii tasnia ambayo wewe upo. Tumeona kama kuna mtoto wako pia kwamba naye anaingia kwenye mapambano kama baba anayopitia. Unatamani apitie kwenye huo?
Au wanasema kauli moja vipi? Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo Mungu akipanga jambo lake kwenye ukoo mzima kulipeleka sehemu fulani, basi hiyo limepangika. Kwa hiyo kama kuna mwanangu yoyote ametamani mchezo wa boxing, kwangu mimi simzuii kwa sababu amependa yeye. Lakini ningekuwa namlazimisha mimi, ningekuwa ninafanya kosa kubwa sana kama mzazi. Kwa hiyo kuna Mandonga JR au Mandonga Junior yupo anafanya mazoezi kwa bidii na muda wote wakati wote watamuona ulimwenguni kwamba amekuja kulisi kazi ya baba. Watu wanalisishana elimu, ulisi wa mtoto mwachie elimu. Sasa ulisi wa Mandonga Junior ameachiwa ngumi. Kazi kaka ipo hapo. Pata shika nguo kuchanika. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Sawa sawa. Haya basi, una neno la mwisho la kuambia watu ambao mashabiki zako ambao wamekumisi, wametamani kukuona kwenye mapambano. Maana wanasema Mandonga alikuwa leo yupo kwenye pambano hili, kesho, wiki hii yupo hapa. Mpaka watu wakasema bwana Mandonga apumzishwe bwana, atakuja kufa ulingoni. Na watu wakasema bwana tunatamani Mandonga afie ulingoni. Unawaambiaje mashabiki zako?
Uzuri wenyewe sasa wanasema kila jambo lina wakati wake, kila siku na mwanzo kwa siku na mwisho. Kwa hiyo wametaka nipumzike, Mandonga nimepumzika kwa kutosha. Sasa ninachowaambia washabiki wangu, wajue Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, na nimerudi kwenye kazi yangu kwa bidii mno. Wataona kwa kila mwezi mapambano matatu, manne, matano, kwa mwaka napigana mapambano 16, 18. Sasa ndo wataona ni Mandonga amefunguliwa, burudani inafunguliwa na Azam TV wanarudi kazini. Mandonga watamuona mara kwa mara kwenye fight bila shida yoyote. Kwa hiyo washabiki wangu, na mimi nawashukuru sana kuniambia wako pamoja na mimi mpaka wanulie ulingoni, na mimi niko pamoja nao mpaka nifie ulingoni, siwaache washabiki wangu. Asante sana.
Basi na slogan yako wewe.
Slogan yangu mimi, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga. Unataka tunakupiga, utaki tunakupiga.